Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Nimeiangalia timu yangu jinsi ilivyo na watu waliosheheni ndani ya timu na kocha jinsi anavyoipanga ile timu na mpira wanaocheza Yanga. Nimemwangalia nikaona huyu sio kocha. Kwa sababu kama ni kocha umekuja na mtu wako katika benchi la ufundi ambao wana watu wa kusoma michezo, wa kusoma mchezo tuseme kwa kifupi. Unapofika unapewa flash labda kuangalia mechi. Unaangalia mechi walizocheza Yanga. Wewe mfumbuzi unakuwa ushaelewa kwamba Yanga kumbe timu yao iko hivi. Kwa hiyo mabadiliko huwezi kuyafanya kwa upana, au unafanya kidogo kidogo kadri inavyokwenda, yani unaenda na falsafa uliyoikuta, mabadiliko unayafanya kidogo kidogo. Sababu Yanga iko katika mashindano. Sasa mpaka leo ukiwa wewe bado hujapata timu first 11 yako, leo unachezesha hawa, mechi nyingine unachezesha hawa, mechi nyingine unachezesha hawa, Bado Yanga mfumo wake ushapotea tayari. Bado Yanga ushindaji wake unakuwa wa meno. Sasa kila ukiangalia, na sisi ndio tunakwenda, tukipata bahati tutafuzu katika makundi, tukiingia katika makundi tunaingia na kocha huyu. Yanga ifiki mbali. Yanga ifiki mbali.
Kwani Yanga haifiki mbali kwa nini?
Nimeangalia kwamba timu tunazocheza nazo hazina uwezo mkubwa kama wa Yanga. Yanga ina uwezo kuliko hata hizi timu tunazocheza nazo hizi ndogo, ambazo hizi mbili tuseme ya Malawi na ile ya Angola. Lakini ukishaingia katika makundi unakuta ile miamba yenyewe yote ndio iko pale. Na ukitegemea kwamba ucheze mpira kipindi cha kwanza kiwe bila bila, kipindi cha pili ndio ushinde, tayari ushabugi katika makundi. Kwa sababu mtu anayekuja kucheza nyumbani kwako huwa mara nyingi sana alilii ushindi. Yani ushindi utokee tu. Sawa bwana. Sasa wewe kama unacheza mpira una defense sana, unafanya mashambulizi kwa kushtukiza, huwezi kuifunga timu. Unatoa draw kwako kwake na kwenda kukufunga. Kuna faida gani sasa? Timu haichezi. Yaani timu haiko kama vile ilivyokuwa. Unatazama tatizo ni nini? Unakuta tatizo liko kwa kocha. Kocha hana wachezaji. Yaani wachezaji waliokuwepo pale anashindwa kupanga ile timu, nani mchezaji wa kuanza na nani wa kumalizia. Utakuta wachezaji wazuri ndio wako nje. Wale ambao unajua kwamba ukutegemea ndio unakuta wako uwanjani. Kwa hiyo kuna nguvu ambayo inakosekana ya ushindi, labda ushindi wa magoli mengi. Ndio unakuta magoli mawili, mpira unaochezwa haueleweki. Yaani sana sana Yanga wakicheza unakuta kipindi cha pili ndio wanacheza mpira. Kipindi cha kwanza chote Yanga huwaelewi. Nafasi, yani utakuta nafasi nyingi wanapoteza, nafasi nyingi wanakoswa koswa. Na ukikuta timu za kaskazini hazikuachi katika nafasi kama zile ambazo walikuwa wamezipata wale wa Angola kwa kipindi cha kwanza, Hawakuachi kwa sababu unajua kutumia nafasi. Ukishafungwa tu basi umeumia. Kwa hiyo huyu kocha falsafa zake anazokwenda nazo kwa Yanga haziwafai kabisa, ni kwa kipindi hiki ambacho Yanga wako katika mashindano.
Lakini baadhi ya wachambuzi wa soka wanaamini kwamba kocha ana muda mfupi wa kuifundisha Young Africans, bado anakijenga kikosi.
Labda tuchukulie kwamba kocha aliondoka yeye akalisi mikoba. Sawa bwana? Alikuwa na muda mfupi sana. Lakini mchezo wa kwanza wa pili tayari kashaipata Yanga kwamba ikoje na natakiwa nifanye nini. Tumechukua ubingwa na tumemfunga Simba. Sio bwana? Kwa hiyo sisi tunataka kocha ambaye aendane na falsafa za Yanga. Iwapo kama yeye anataka mfumo wa kubadilisha, basi aende nao taratibu taratibu, sio ghafla tu timu unaipangua.
Lakini hajapoteza mchezo.
Na tatizo si kupoteza. Tatizo tunaangalia athari za mbele. Unajua watu wengi wanazungumzia kwamba sawa, sio kocha kesi tunashinda. Hatuangalii hilo, unashinda na nani? Ushaelewa? Sisi tunaangalia kwamba unashinda dhidi ya nani? Hilo ndio tunafanya pale, ndio kocha unataka umuone uwezo wake.
Una shida dhidi ya Malawi, una shida dhidi ya Angola, bado kivumbi kitakuwa hapo katika hizo nane bora. Kwenye ligi ya ndani, nje ndani, hapo ndo kutakuwa na kivumbi kikubwa.
Lakini kuna maingizo mapya ya wachezaji na kuna baadhi ya wachezaji pia wameondoka ambao wamekuwa kikosi cha kwanza kama Aziz Ki, Khalid Aucho.
Sawa, wawili hao. Kuna Doumbia yupo anashika nafasi. Sawa bwana. Andambwile kapatikana namba 6, anaiweza.
Lakini yeye ndo kamuibua.
Kumuibua si tatizo, kwa sababu kumuibua kwa mchezaji, wewe unaangalia kwamba mchezaji yukoje, labda anapenda umbo refu au vipi. Sawa bwana. Unapomjaribu na mchezaji akiingia katika mfumo wako unaotaka wewe, tayari umemuibua. Kwa sababu Andambwile si namba 6 kuchezesha, namba 6 ku defense. Aucho ana defense na kuchezesha timu, na tena ni fundi wa kupanga mashambulizi ya Yanga. Anataka Yanga icheze vipi? Ni Dr. Aucho, na ndio maana akaitwa Doctor. Sawa bwana. Kwa hiyo hili sisi tuangalie kwamba kamvumbua huyu kamvumbua, hapana. Tunakwenda kucheza na nani? Umemvumbua anacheza na nani? Hilo ndio tunalitaka sisi. Sawa?
Kwa hiyo kiufupi kwa kocha huyu Yanga hatoboi kwa mtazamo wako.
Yaani atoboi kama mimi sinipo unanioji leo, eh? Kama watamwacha huyu mpaka tunaingia katika nane bora, utakuja kuiona Yanga inafanya vibaya. Utakuja, nakwambia, utakuja kuiona Yanga inafanya vibaya.
Kwa nini msimpe muda kama makocha wengine mlivyowapa muda?
Kama kocha gani tumempa muda?
Nasreddine Nabi.
Nabi kaikuta Yanga haipo. Sawa? Wachezaji walikuwa wanaletewa ndio wale akina Juma Balinya, akina nani, akina nani, unaona? Nabi kutengeneza timu sawa sawa, na katengeneza msingi bora mpaka wanakuja kumletea wachezaji wazuri, eh? Yeye ameondoka. Nabi alikuwa na center forward yake mmoja tu, Mayele peke yake ndio forward wa Yanga. Lakini sasa hivi Yanga kila mchezaji anafunga. Unaona bwana? Kwa hiyo Nabi katengeneza timu, kasuka kikosi, halafu kwa kuachia. Na anatengeneza timu huku anaingia fainali ya kombe la Afrika, kombe la shirikisho. Ushaelewa bwana? Kwa hiyo Yanga imeanza kuiva pale baada ya kuingia fainali. Yanga iko sawa sawa. Kwa hiyo makocha wote walikuwa wamepita walikuwa wanasafiria mfumo wa Nabi, kwa sababu Nabi kashatengeneza timu. Kwa hiyo walikuwa hawapati tabu kufumua kikosi. Walikuwa wanakwenda nacho kile kile, wanaongeza tu kama kuna maagizo mapya na anaonekana kwamba ni mchezaji ambaye yuko katika hali ambayo ameingia moja kwa moja katika, yani kaingia Yanga na kaingia katika mfumo moja kwa moja. Huyu anakuwa haachu kama Doumbia kaingia Yanga, lakini kashaingia na mfumo, anaweza mpira wa Yanga, akuwa anaweza mpira wa Yanga. Ushaelewa bwana? Sasa leo wewe unapotafuta timu kitu cha vichekesho, yani watu wanakuwa na, yani kweli kabisa tuna wasiwasi. Yaani unacheza mpira tumbo linauma. Unacheza mpira huku unashikilia tumbo. Sasa kwa nini tupate magonjwa ya pressure ni nini wakati Yanga ina mfumo wake wa kucheza? Kocha fai.
Lakini wengi wanaamini kwamba rekodi yake ni nzuri, kwamba anapata ushindi kwa mechi ambazo amefundisha, kwamba hana rekodi mbaya ya kufungwa.
Yule na Minziro ni afadhali Minziro. Afadhali Baba Isaya kuliko hata huyu kocha. Kwa sababu hata Baba Isaya kile kikosi ukimpa, na kwa mechi tumecheza na Angola, tunacheza na Malawi, sisi tunashinda tu. Sawa? Na hata katika kwenda katika makundi, bado Baba Isaya anaweza kaishika Yanga na Yanga ikafanya vizuri kwa sababu ishatokea nyuma yeye na Maruvanda marehemu. Sawa bwana? Kwa hiyo bado kuna ubora wa makocha wetu wa ndani kulikoni huyu. Yanga kubwa, Yanga inatakiwa kocha mkubwa mwenye CV kubwa, na viongozi wasiangalie na kutazama wakawa wanachukua makocha wasaidizi wa vilabu wanavyotoka, wachukue makocha wale wakubwa. Umeelewa? Iko hivyo.
Kocha huyu ni mdogo kwa Yanga.
Ni mdogo, anashindwa kuvaa shati. Kwanza mwoga kufanya tasabu. Ni mwoga. We mtu kama nani huyo nani Dube. Dube mechi zote alizocheza hakuwa vizuri, hayuko vizuri. Tumekwenda ile nani ya Rwanda hayuko vizuri. Tumekuja hapa na hawa Kenya hawa nani watoto hao tukuja kwa Mwananchi, hayuko vizuri. Tumekwenda katika kombe hili la klabu bingwa, hayuko vizuri. Nafasi 9 anafunga moja. Mbele huwezi, huko mbele ya safari kwenye makundi mchezaji hawezi, yani timu haiwezi kupata na ikatengeneza nafasi 9. Si rahisi. Utatengeneza 3 4, na hizo 3 4 basi unatakiwa uzitumie. Ukizikosa basi umeumia.
Kwa hiyo viongozi wachukue maamuzi mapema ya kumtimua.
Hilo ni sana, yani wakae mapema. Yani hapa hapa waume kijiti. Hamna jinsi.
Du?
Watafute kocha tu. Nakueleza, yule sio kocha. Unaona bwana? Kwa mtu ambaye anashindwa kuelewa falsafa za Yanga zikoje na kuielewa Yanga iko katika wakati gani kwa kipindi hiki, ndio anasema tumpe muda. Chela bwana. Lakini kama mtu anaelewa kwamba tunashiriki katika mashindano ya kimataifa, huwezi kusema yule bado. Yaani bado tumsubiri tungoje. Tunaingia katika makundi bado tungojee tu. Tutaumia kombe la safari.
Hauoni kana kwamba kuingiza kocha mpya kwa kipindi hiki huenda kukawa na athari kubwa zaidi?
Nasemaje? Kwani yeye kaingia akacheza mechi ngapi? Si 4 5. Eh? Yaani kocha anapokuja akija na yule mtu ambaye anayesoma benchi lake la ufundi, anayesoma mchezo, akifika Yanga Afrika akiangalia timu, akipewa na zile CD za msimu uliopita, hapati tabu. Anakwenda na mfumo huko, anafanya marekebisho madogo madogo mpaka wale wazoee. Kwa hiyo yeye anataka mfumo huu ueleweke mara moja, kwa safari moja, kitu ambacho hakiwezekani kwa Yanga. Hakiwezekani. Yanga kwanza hajazoea ku defense. Kuna mechi ya Simba. Simba ndio kacheza mpira. Yanga ka defense. Sawa? Imepatikana nafasi wakaitumia hiyo tena baada ya kipindi cha pili kuingia Doumbia. Doumbia ni mchezaji ambaye anabadilisha mchezo wa Yanga Afrika kwa sasa hivi. Ukimwacha Aucho, Doumbia ndio mchezaji ambaye wa kubadilisha mchezo wa Yanga. Kwa hiyo yule astahili kukaa nje, kwa sababu akikaa nje yule anampa kazi kubwa sana Pacome. Matokeo yake atakuja kuumizwa yule Pacome.
Kwa Doumbia ni mali.
Doumbia ni mchezaji mzuri. Doumbia ni mchezaji mzuri. Hakuwa ni mchezaji mzuri. Lakini umwangalie akuwa unamtumia vipi. Alipotoka alikuwa anacheza namba ngapi? Yaani mjaribu. Ukimwona namba 11 anashindwa kucheza, mjaribu ile namba alikuwa anacheza yeye. Lakini bado unang'ang'ania mchezaji wewe katika mfumo wako unataka wewe acheze 11 11. Basi yeye hiyo 11 hata kama mpira haumuendei vizuri kwake wewe unamweka, utamuua yule mchezaji. Utakuja kumuona mbaya kumbe mchezaji mzuri, mchezaji wa timu ya taifa yule. Kwa hiyo kocha hili anatakiwa hili alijue hilo, na hilo ndo kosa lake kubwa. Japo watu wanakuambia wao wanasikiliza mawazo ya watu, ni mwepesi wa kusikiliza mawazo ya watu. Mawazo gani? Hao watu ndio wanampangia timu ile kila siku, kwamba leo chezesha wachezaji hawa, kesho chezesha wachezaji hawa, kesho kule wanampangia watu, si yeye mwenyewe yule. Ni yeye mwenyewe. Sasa mawazo gani ambayo anasikiliza yeye? Hatuko katika wakati wa subira sasa hivi, tuko katika mashindano. Unamsubiri nani sasa hivi? Wewe tizama miaka yote Yanga, raundi ya awali timu inachukua goli 8. Kila timu unakutana nayo hapa atashinda 5, kwa atashinda 3. Unaona bwana? Atashinda 3 kwa atashinda 4. Ndivyo unavyokwenda. Sasa tunaingia katika mtoano huu, tunapata goli 2 tena za kung'ata meno. Tumbo nalishika lisidondoke.
Sasa Magoma, kama haya unazungumza haya kwa Yanga. Je, kwa Simba ingekuwaje ingekuwa wewe kule Simba?
Sasa kwa Simba mimi siwezi kuwasemea kwa sababu si ndio timu yao na wao wako vibaya wewe. Lakini siwezi kuwasemea. Na niliwahi kuzungumza kwamba Simba, Yanga ni vilabu ambavyo vinatakiwa kuletewa makocha wa nje. Sawa bwana? Wa ndani wanakuwa ni watu wa kushika tu kwa muda. Lakini uking'ang'ania sana wa ndani nao wewe unakuwa uendi, kwa sababu wa ndani nao wana kawaida, wana kasumba moja. Kasumba zao ni kwamba anaangalia mchezaji huyu, yani huyu si anamjua. Huyu katokea Zanzibar, basi mimi nitamweka huyu katokea Zanzibar. Huyu mtoto wa ndugu yangu atamweka mtoto wa ndugu yangu. Sasa Kwa makocha wazawa hapo ndo wanapofeli, lakini wale makocha wakubwa wa nje wanaangalia uwezo wa mtu.
Kwani timu gani inakocha mzawa? Kwa ukiondoa hii Simba na Yanga, timu gani inakocha mzawa?
Kwa sasa hivi kocha mzawa naye Simba. Tazama mpira kwa mcheza jana. Tia maji, tia maji, watu nao vipi matumbo walikuwa wanauma. Maana wakati wote wale walikuwa wanataka wapate goli pale, ukipata goli basi wameshakwenda. Ilikuwa hatari jana. Mzawa. Pili, timu ya taifa inakwenda wapi? Mwaka wa tatu sasa hivi unakwenda. Morocco nayo ile timu anashindwa kuivusha. Unaona bwana? Liko hivyo. Kwa hiyo wao TFF wenyewe na wewe unashindwa kuelewa kwamba Taifa Stars inatakiwa ipate kocha mgeni, kocha mzuri lakini wa nje. Kama anachukua makocha hao wa padei, maana yule hana mkataba. TFF wanampa padei tu. Mechi hapo atakupa shilingi 200 basi anaingia hapa na yeye kwa sababu ana ndo kazi yake na ulaji wake ndo unapatikana hapo, anakubali. Lakini nguvu ya uwezo hana. Ule uwezo wa kusema sasa hivi wenzangu wanacheza vipi, tubadilishe mchezo tucheze vipi, hana. Ile kuchagua wachezaji, atachagua wachezaji. We Manula sasa hivi mtu golikipa kwenda kumchagua tena golikipa wa pili wa timu ya taifa, kacheza mechi ipi ndani ya Simba? Ni ajabu tu mchezaji anachaguliwa na yuko pale. Timu ya taifa ile iliyocheza inaweza kumkosa Abubakar Sam wa bora. Kwa sababu wale ndio wachezaji wazoefu, wachezaji wa kimataifa. Weka wale hawa wadogo wadogo, kati yako wewe unachomeka. Mechi kacheza mchezaji mmoja basi. Sio wote unachukua watoto wadogo wadogo unawachezesha mule ndani. Timu haiendi mbali. Mpira umekuwa, tuko katika stage sasa hivi ya ligi ya 5 Afrika, lakini timu ya taifa haionekani. Ni wazawa. Ni wazawa, wanaangalia tu huyu katokea wapi, anachukua yule basi anampachika hapa hivyo. Hawachukui wale wachezaji kwamba hawa ni wazoefu wamecheza kimataifa. Hakuna.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.